Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tunaenda OPD.
OPD.
Ndio.
Kiongozi nani?
Daktari mkuu anakuja.
Yupo.
Kuna daktari yako hii haya. Mama. Advanced photographer. Photo nini?
Unaendeleaje?
Sasa dirishani hapa. Dirishani hapa. Dirishani hapa.
Kwa hiyo huku ndo anawapokea huku.
Hapa tunaandikisha, wanapata faili namba, wanapata na control namba. Wale wanaochangia wanaenda kulipa kwenye benki ya baada ya hapo wanaenda kwenye kuona madaktari, vyumba vya madaktari ndio hiyo. Na pia tuna utaratibu wa mzee yote atakapopatikana anapokelewa na hawa wanapelekwa moja kwa moja kwenye chumba cha daktari wao, wakitibiwa wanapelekwa maabara, wakitoka hapo wanakuja kwenye sehemu ya dawa wanapokea dawa.
Mhm.
Ni utaratibu mpya ambao tumeanzisha baada ya yale kukamatwa kwa wahudumu wazee.
Ndio.
Ndio.
Okay, na sasa hivi inaenda vizuri.
Inaenda vizuri. Changamoto ni hiyo, upatikanaji wa dawa bado sio 100%.
Mbona wako hapo wazee wamekaa au wanasubiri namba?
Kuna wazee hapo bado hawajapata huduma.
Mzee
Na mzee
mnayemhudumia anaanza miaka mingapi?
anaanza baada ya miaka 60.
Bado miaka 60. Okay, fine. Fine. Una madaktari wangapi?
Nina madaktari specialist, tunao madaktari 22 na madaktari wa kawaida tunao 32.
Mhm. Okay.
Ndio.
Una gap ya ngapi?
Tuna upungufu mkubwa wa wauguzi, madaktari sio tatizo.
Wauguzi ndio tatizo.
Ndio.
Okay.
Tuna upungufu wa wauguzi 132.
Okay.
Hata tungepata nusu ya hao, maana hospitali ilitoka manispaa, kwa hiyo bado iko na staff kama wa manispaa, kama hospitali ya wilaya.
Mm. Okay. Mm.
Ndio.
Okay.
Ndo kwa upande wa kujifungua kwa siku tunazalisha wamama kati ya 25 mpaka 30.
Okay, kwa siku.
Ndio, kwa mwezi wakiwa wachache 800.
Mm.
Ndio. Kwa mfano mwezi wa jana ulioisha jana tumezalisha wamama 800.
Mhm. 800.
Ndio. Ndio hilo sehemu ambayo lina upungufu mkubwa sana wa wauguzi.
Okay.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo midwifery section ndio yenye tatizo.
Ndio mheshimiwa.
Okay.
Ndio.
Aha, uniambia habari ya dawa, upatikanaji wa dawa.
Upatikanaji wa dawa kwa sasa kama wagonjwa 10 unakuta wanaopata dawa kamili labda 6, 4 watakosa.
Mm. Mhm. Kwa hiyo ni 60%.
Ndio.
Okay.
Ndio, na hapo ndio sehemu ambayo tunatoa dawa.
Mhm.
Ndio.
Wale wanne wanakosa kabisa kabisa dawa yoyote au?
Wanaweza kapata moja au mbili kati ya zote alizoandikiwa.
Okay.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Changamoto nyingine vifaa tiba?
Vifaa tiba sio changamoto.
Mm.
Changamoto kwetu sisi kubwa iko kwa upande wa ambulance.
Ambulance, aha.
Ndio, tunakuwa na wagonjwa wanaotoka nje ya hospitali kwenda hospitali ya taifa na Mloganzila 10 kwa siku.
Mm. Ndio.
Na bado gari hiyo hiyo itumike kufuata wagonjwa wa wilaya yote ya Kinondoni.
Wa majumbani.
Ndio. Kwa hiyo changamoto gari na gari la kwetu ni la zamani. Kwa hiyo likiwa bovu tunaazima Magomeni.
Okay.
Kwa hiyo tungekuwa hata na magari mawili walau tusingekuwa na tatizo la kuchelewesha wagonjwa kwenda kwenye rufaa ya mbele.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa.
Ndio. Kubwa ni hili la hili jengo la OPD. Ndio, ukikuja asubuhi hapa tumejaribu kugawanya gawanya kwenye kliniki mbalimbali, lakini bado wagonjwa ni wengi mno.
Okay.
Ndio.
Kwa siku unapokea wangapi?
Kwa siku 350 mpaka 400 wagonjwa wa hapa, lakini ukiacha kliniki za methadone na CTC, hospitali inapokea wagonjwa 2000 kwa siku, wale ambao wa huduma mbalimbali, CTC, methadone na TB, wale ambao wanakuja kwa huduma maalum zile. Ndio.
2000 kwa siku.
2000 kwa siku. Ndio. Wale wa methadone kila siku wanakuja kupata dawa, wanakuwa 1100 mpaka 1200.
Ajabu jamani.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Wale wanakuja kupata dawa kila siku 1100.
Kila siku 1100 mpaka 1200.
Kwa hiyo hao ndo wanaongeza idadi.
Ndio wanaongeza idadi, lakini kwa hao ambao tunawatibu kwenye haya majengo hapa 350 mpaka 400.
Lakini okay, sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale tunahesabu wagonjwa, lakini sio wagonjwa, ni wagonjwa maalum.
Sio, yes, sio wagonjwa huko wa maalum.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Hata 300 wengi lakini.
Ni wengi, ni wengi. Siku ya Jumatatu huwa tunabidi tuvunje vikao vyote tuanze kuwahudumia kwa sababu wanakuwa wengi mno. Ndio.
Hali zenu jamani? Hamjambo? Za kazi, asante. Asante. Nimeona nipite mara moja nione hali ya hospitali zetu. Nisikie upatikanaji wa dawa, vipimo, vifaa tiba. Asanteni sana. Asante. Amina, amina.
Ndio.
Mimi nimekuletea zawadi ndogo ya mashuka ambayo itakusaidia.
Ndio, mheshimiwa. Ndio. Ndio.
Tunakwenda kwenye wodi. Tunaelekea kwenye wodi sasa.
Ndio, kuna wodi ya watoto wachanga iko hapo, nadhani itakuwa vizuri uione vizuri. Ndio.
Ndio. Huku ndio jengo jipya sasa.
Hili ndio jengo jipya hapa chini. Hili jengo katika hospitali za mikoa za rufaa ni hospitali moja wetu imebahatika kupata CT scan.
Okay.
Haijakamilika kufungwa, kuna kifaa kimoja kilikuwa kimebaki, iko hapa chini.
Okay.
Hapo floor inayofuata ndio ya watoto wachanga wenye matatizo na wale ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao.
Okay.
Ndio. Na kwa leo tuna watoto kama 47 hapo.
Waliozaliwa jana usiku na leo.
Wengine wana wiki lakini wana matatizo mbalimbali.
Okay, waliolazwa kwa ujumla.
Ndio.
Okay.
Ndio. Mheshimiwa, hii ndio wodi ya watoto wachanga waliozaliwa kabla ya wakati na wale wenye matatizo mbalimbali. Dr. Irene, karibu.
Karibu
Karibu Mheshimiwa Rais. Hii ni wodi yetu ya watoto wachanga. Ni wodi mpya tulitengenezwa mradi wa Ifakara. Tuna jumla ya vitanda 70. Humu nao waona humu ndani ni wale watoto njiti.
The kangaroo.
Ya, kwa hiyo humu tunalala kangaroo. Tuna jumla ya vitanda 8 vya watoto wa kangaroo. Na upande huu tuna wale ambao ni premature lakini wanahitaji oxygen, wanahitaji nini, watu tunawaweka this side. Ya, na upande ule wa pili ni ambao Hawana infection. Wengine ni mama hana maziwa, yuko kwenye drip, tunamwangalia. Wengine ni mtoto kazaliwa njiani, tunamweka kwa sababu ana risk ya kupata infection, tunaweka hapa. Hii hapa ni ICU yetu, na katika ICU yetu pia tuna section mbili.
Okay.
Katika hii section ya kwanza tuna wale watoto ambao ni very serious, wanahitaji oxygen, wanakaa this side. Kuna wale ambao wako huku, mama kafanyiwa caesar, yuko kule, mtoto ana manjano yuko huku. Kwa hiyo ICU yetu yote iko huko. Kwa hiyo yes.
Wakati wa kula?
Kwa hiyo humu tuna jumla ya vitanda 30 ya watoto wa ICU, na kiuhalisia mashine karibu zote tunazo.
Okay.
Kwa hiyo hata wale ambao tunawalifaa Muhimbili tunawalifaa kwa ajili ya super specialties. Tumeona na matatizo ya moyo, tumeona na matatizo ya njia ya nani, anahitaji super specialties care, ndio tunawalifaa. Lakini in case of vifaa kwa kweli tunavyo.
Lakini otherwise mnavyo.
Yeah.
Yes, sawa.
We have other side kule. Kuna wale watoto ambao wana infection, tumemruhusu ameenda nyumbani ana infection, tunaweka the other side.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo upande wa wodi ya watoto vifaa vyote vipo, dawa zinapatikana, kina mama they are well cared, hakuna.
So far vifaa vyote tunavyo, dawa zinapatikana. Yes, wakina mama tunao wanalala floor inayofuata hapa juu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mapungufu, hamna changamoto, ni staff.
Hapana. Sana sana ni staff. Ni issue ya staff kwa sababu unaona wodi yote hii shift anaingia nesi wawili.
Nesi wawili tu.
Yes. Kwa hiyo wakiingia wawili sasa wana concentrate kwenye serious.
Okay.
Hawa wa huku sasa ni ile unachungulia. Kwa hiyo kitu kikubwa ni shortage of staff.
Okay.
Lakini otherwise doctors tunatosha na vifaa na dawa kila kitu kipo. Yeah.
Asante.
Ya, karibu.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.